Sasa huwa kile kitu ni cha nyani, kile kitu hakiyakabidhiwa, ni kama bei imepita, lakini kuweza kuwa ni cha nani ni mpaka akabidhi. Sasa huyu mwenye kukopeshwa yeye atakimiliki wakati atakapo kukikabidhi kile kitu kwa idhini ya mwenye kumkopesha. Sasa ndio atakuwa una uwezo kukitumia kwa sampuli atakayo. Imepita ama haikupita, hii iko katika sigha. Sigha maadamu imekuwa qardhi imepita, umeelewa? Lakini hayaweza kuwa ni mmiliki wa faida ya kile kitu bila ya kukabidhi, na tumenena kukabidhi, kila kitu kina namna ya kukabidhiwa. Atakapokuwa amekabidhi kwa idhini ya mwenye kumkopesha, basi sasa ndio atakuwa yeye ameweza kumiliki kile kitu, ni miliki yake. Wa in lam yatasarraf fihi, hata kama hatakitumia, lakini amekikabidhi kwa idhini ya mwenyewe, ni chake. Kalmauhubi, mfano huu kitu kilichopeanwa hiba, ule mwenye kupewa hiba hawezi kukimiliki mpaka atakabadhi. Qala sheikhuna wal aujahi, imezoekelea fi nuquti, kwa zile pukuso almu'tadu, zimezozoweka fil afrahi, katika furaha, annahu hiba, ile huwa ni hiba. Ukiwa na sherehe yoyote, kuna watu hupenda kupukusa. Kupukusa ni kutuza, umeelewa? Kwa kila mmoja huinuka, pengine ule shilingi noti moja, ule noti mbili, ule 500, ule 50, ule kila mmoja kwa namna atakao. Je, hizi zitakuwa zimekopeshanwa au zimepeanwa? Ndio kwambia auja annahu hiba, imezoekelea ni kwamba zile itakuwa ni hiba, la qardh, si qardhi kwamba umekopeshwa. Mtu amekuya amekutuza shilingi 100, 1000 mzima, huwa amepoa. Kama ile shughuli pale zikute uzitie mfukoni, mambo yamekwisha. Si kopa, kukopeshwa. Kwa siku nyingine utamrudishia mwenyewe.
Na
Naam.
kuna wengine ambao wanakuja kutunza lakini wanakunong'oneza kwamba ukitoka hapo nirudishie, kuna itakuwaje nayo?
Kitu kikiwa kimezungumzwa namna fulani, likitokea la kuvunda ule muungano au mapatano, sasa itaangalia ile limezovunda mapatano. Kawaida katika furaha watu hutuza, na zile zituzwazo huwa ni zake, umeelewa? Ni zake. Lakini itakapokuwa mtu amekuya amekutilia mkononi, amekunong'oneza, bwana, kesho utalipa mwenyewe, umeelewa? Pale itakuwa si zako.
In i'tida, ingawa kumezoeleka, raddu mithlihi, kumrudishia ule aliokupa kama zile. Pengine kuna sampuli mbili. Kuna sampuli ya kwamba fulani mimi ni jambo, sasa wewe wamuiwa fulani anipa kadhaa, fulani katika harusi yangu anipa kadhaa, fulani anipa kadhaa. Umeelewa? Sasa ile desturi ndani mumui ni kuwa akufadhilio nawe mfadhili, naye akitokewa na dharura kama hiyo yako, siku yake utamfadhili. Umeelewa? Lakini kule kurudisha mfano wake si kwamba ndio umelipa, ile ni hiba, na wewe ukitaka utampa hiba, kufuta uso haya usimwate. Naam.
Nasema ile kwa mfano mtu akiiba katika kasida, kisha wanasema zile pesa ambazo tuzipata tugawane. Sasa vipi?
Hii sasa ni nyinyi huwa mumekubaliana kugawanya, haiandoka kwani itarudi kule kwake. Kile kituzwacho ni hiba, ima kwa kikundi kizima, sababu kile kikundi kimeweka istilahi yoyote mwenye kutuza atie kwenye kikapu hapa. Umeelewa? Sasa namtaiwa baada ya kumalizika shughuli, kikapu muna nini? Kuna kadhaa. Lakini sasa zile zimetolewa ni hiba kwa kile kikundi. Wenyewe muweze kupanga kikundi, wahusika wa kikundi ni sita, na kikundi kina ala hizi, kuna uhamali, kutukuliwa ala kwenye store, kuwekwa mangoma manini yale maspika na nini, eh? Namna hiyo sasa muweze mkakubaliana, kwa sababu tukimpa mtu mmoja tu sisi wengine hatutofaidika, na pengine wenye kufaidika ni nyinyi kuliko ule mtu mmoja, sababu pekee asingeliweza kuimba, lakini wewe ulipiga ngoma ikafana na ulipiga ala zikaingiliana, na mkaitikia ikazidi kufana. Lakini akipoa ule tu ametukua piga ukemwe tu, itakuwa kama haikuwa haya. Sasa wenyewe wenye kikundi kubaliana, mwenye kitu kiweko kikapu, aya pale kile ile tutaawanya. Lakini ala kule hali zile pesa kanazo katika uzo ni hiba. Sasa atatukua nyani, atatukua nyani, nafahamikiwa na mmeshakubaliana, watu waenda kwa njia ya makubaliano. Ikiwa kuna matatizo, sasa ndio itaanza sheria kufanya kazi yake. Walau anfaqa, mtu atajaribu kutoa chakula au matumizi ala akhihi, kumpatia ndugu yake Arrashid, ambaye ni mtu rashid, wa iyalihi, na vijana zake, sinina, kwa miaka kitu, naye unye haneni neno. Thumma arada tayib, kwenye sherehe la yarji'u bihi ala al-awjuhi, ina maana Hawezi kutaka mwenyewe. Umefahamikiwa? Ndugu yako amekuona wewe, mathalan Mungu amekupa vijana, na wewe ukiwa na vijana huwa na mahitaji mengi, wale watakwenda kusoma, wale wagonjwa, wale ni yao, wale ni yao, wale wataka kula. Na wewe Mungu amekupa nafasi mzuri, umeishika family ya ndugu yako, huwa peke mahitaji yao. Lau anfaqa, atatumilia ala akhihi rashidi au ala akhihi, kumtumilia ndugu yake arrashid. Manake si mtu kuwa hawezi kufanya kazi, si mtu kuwa ni mwendawazimu, si mtu la, ni mtu mwenyewe na mipangilio yake, lakini tu kaona mimi huyu ni ndugu yangu nimpe, anaenda wewe wampa yule ndugu tu, huwa sakitun lizi ni mkopo unu wala niye mefahamikiwa. La yarji'u bihi ala al-awjuh, hawezi kurudi kutaka mwenyewe, sababu wewe ulinipa na hukunambia ni za nini. Wewe mbona ukuuliza? La, niulize umenipa, kwani ufai kunipa? Si ndio yangu? Una makosa gani ukinipa? Eh? Mara nyingine ile suala husnu suala nisfu ilmi, ukitaka kuuliza uliza maneno mara nyingine yataka ufikirie, huyu hunifanyia haya eh? Nikimuuliza pengine ataniambia ni deni. Kheri nimuulize basi, niwe ni deni, nimwambie ni dai nikulipe. Lakini wakati mwingine alikuwa amekupa tu ni bure, utaona sio. Wajaza limuqridhin, mwenye kukopesha, istirdadu, kutaka kurudishiwa mwenyewe kile alichokikopesha, haithu baqiya bimilki almuqtaridhi, pale itakapokuwa kile kitu alichokopeshwa kimebakia ndani mwa milki ya ule mwenye kukopesha au kukopeshwa. Umekwenda kwa mtu umekopa kitu kadhaa, umechukua. Mfano, una azma mara hii nataka kwenda kulahi, kaangalia mimi nitaka nilahi mtinde ng'ombe, haya ng'ombe ndege, nataka unishe ng'ombe wako nitakulipa. Ukakubaliana kwa ijabi na kabuli kweli, ng'ombe ukamtukua, sio umeweza kukabidhi kwa idhini ya mwenyewe. Kaketi, kisa nikaamua mimi pengine mwezi 5 ama mwezi 6 au 7 kama wacha nimchukue ng'ombe wangu, ukandege si akanipeka mbio. Nafahamikiwa haithu bakia, yendapo kuwa kile kitu kikaliko, bimilki almuqtaridhi, kwenye milki ya mwenye kukopeshwa. Wa inzala, hata kama kitaondoka kwenye milki ya ule mwenye kukopeshwa, an milki, thumma aada, kisa kikarudi tena, ala alawjuhi. Pengine nilikuwa nikakopa, nataka kudhahi, ghafla kukatokea matatizo nyumbani, ikawa ni lazima kupatikana pesa zitumike, kauza ile ng'ombe.
Kauza, kachukua pesa, kafanyia shughuli zangu, Mungu akanijalia nikazipata pesa nyingine, kamnunua ng'ombe. Umefahamikiwa? Siku nimeamua kutaka kurudisha ng'ombe wangu, naweza nikaa nikamtukua, hautanena kwamba kamnunua ng'ombe ni ule ule, ni ule ule, tamtukua. Sema mimi sikudai ng'ombe, na ng'ombe si huyu, hakuna matatizo. Bikhilafi ma law taallaqa bihi haqqun lazimin, kinyume kuwa ile milki imefungamana na haki nyingine ambayo kwamba ni lazim, imezolazimika kile kitu kitungiliwe, karahanin wa kitaba, fala yarji'u fihi, hataweza kurudi katika kitu chake hina idhin, hapo. Ikiwa kulitokea matatizo, ile ng'ombe ukaenda ukamweka rahani na ukawa wataka kurudi kutukua ng'ombe wako, huwezi, sababu ng'ombe uko rahani, umewekwa rahani, lakini si wake yeye huyo, yani wake, lakini huyu amemweka rahani kwa deni nyingine ambayo kwamba amezoitukua na hayalipa kitu, hawezi kutukua. Umefahamikiwa? Wa kitaba, ama ni mtumwa ulimkopa, umeelewa? Kisa ikatokea ni kumwandikia kitaba, huwezi ukamtukua, sababu maadamu umeshaandika kitaba, huyo akilipa pesa fulani awe muungwana na hayakamilisha zile pesa, umefahamikiwa, huwezi kumtukua. Hizi ndizo haki lazima. Mfano,
Naam,
naam.
sasa ikiwa mimi mfano nimemkopesha mtu ng'ombe na nikamwambia ni kiasi fulani ya pesa ya ili ni akukomboe ile ng'ombe. Sasa wakati wa kuregesha ataregesha ile kima ambayo tumeelewana, ama ikiwa mimi nimetumia gharama kumlisha ama kumpatia mchunga, nitaongeza ile gharama ama itakuwa ni ile ile ambayo tumeelewana?
Haya, sasa kwa hiyo tuko katika lugha mbalimbali za kuzungumza sisi. Tumenena sigha ya kukopesha ni kumwambia mtu nikopesha, au ni kumwambia mtu nimekukopesha hiki unirudishie kama hiki. Umeelewa? Na kuna kukopa huko wanakouliza wewe, hukuwa hukukopa ule ng'ombe, umenunua ng'ombe, pesa huna, sasa utamlipa. Umeelewa? Umeshaga na mimi namtaka huyo ng'ombe, lakini pesa sina, shilingi ngapi? Ni kadhaa. Utamchukua ng'ombe kiwa mimi nadaiwa shilingi kadhaa, pengine mmewekana muda mpaka muda kadhaa, nitakuletea pesa zako. Sasa swala yako iko
Ilikuwa ni katika hiyo pesa.
yaani hukuwa namna ya kuyapanga. Naam. Naam, lau ajarahu rajaa fihi, kile kitu ulichokikopesha ambacho kwamba mwenyewe amekuwa akitaka, tumeona aweza kukitukua, hata kama kilitoka ndani ya miliki yake kikarudi tena ndani ya miliki yake atakitukua, ila ikiwa kuna haki lazim hawezi kutukua. Lakini kile kitu umekiajirisha sasa, umeelewa? Umekopa dau, yeye ameajirisha watu haenda wakitoma, yaani lile dau amekodishia watu, wale watu haenda wakitoma, yeye una kitu fulani ambacho kwamba atakuwa akikipata, aweza kurudia ile dau lake kalitukua, nyumba aweza katukua, sababu ikaliko katika dhibti ile ile, huyamuuzia. Ikiwa umemuuzia mtu wakati ataka kurudia kiko kwa mtu mwingine, amekipata kwa ndia bei, huwezi kurudi, ila iwe labda kitarudi tena kwako, ndio aweza akakitukua. Umefahamu? Lakini wayajibu ala almuqtaridhi, na hulazimu kwa mwenye kukopeshwa, raddu lmithli fil mithli, arudishe kama kile kile kwa kitu mithli. Mithli ni kama hayawani. Umekopesha mbuzi wa miezi miwili, miaka miwili, siku ya kulipa rudisha mbuzi wa miaka miwili. Mfano, maadamu ulikopeshwa kitu ni mithli, kuna zitu ni mithli, kuna zitu ni mutaqawim. Utakapokopeshwa kitu mithli, rudisha kitu mithli. Ndio hiyo wayajibu ala almuqtaridhi, kwa mwenye kukopeshwa, raddu mithli, arudishe mfano wa kile ambacho kwamba waliagana na mwenyewe, maadamu kilikuwa ni kitu mithli. Wa huwa na mithli ni kama naqdi walhububi, kama naqdi pesa, dhahabu na fedha, walhububi au nafaka. Walau hata kama naqda ni pesa, abtalahu sultanu, sultani ameziiza zile zisitumike tena, lakini waweza wakamrejeshea zile zile kama namna uliochukua. Nilichukua fedha gramu kadhaa kwako, nitarudisha fedha gramu kadhaa kwako. Hizi hazitumiki tena kama pesa, au hizi namna hii sizo zitumikazo kama pesa. Zitumikazo kama pesa ni fedha namna nyingine, lakini wakati nilipochukua ilikuwa ni hizi, nitakurudisha hizi.
Sawa.
Naam.
Sasa hapo sitakuwa kama umemwonea kwa sababu hazitumiki na yeye alikuwa na shida zake.
Haya simaanishi kwamba hazitumiki. Fedha haimaliziki wala dhahabu haimaliziki, humalizika kufanya kazi vile ilivyokuwa umeikusudia kuifanyisha kazi. Lakini ukienda nayo ukiwa kwa biashara utauza tu.
Sasa hapo sasa piga mfano na zile 1000 mfano za Kenya zile zamani, si kama mfano
Naam. Upi?
1000, si zile 1000 zimekuwa hazitumiki.
Hazitumiki.
Sasa kama mfano pengine amekupa zinatumika ikakaa
Siku leo aliponipa ile ndovu ulikuwa ufanya kazi. Na sasa yeye unataka kupa ndovu leo.
zile.
Hizi ndio kwa yeye. Zile ni pesa. Nakdi ni fedha na dhahabu. Umeelewa? Lakini zile ni noti tu, ni risiti tu zile. Kama sasa ukizipata zile, hata ukazipata ngapi, utakuwa ni ilikuwa ya kiasi jana, akiinuka waone tu katika miaka ya 2000 tukitumia noti hizi, na huyu ndiye alikuwa rais wa nchi. Nafahamikiwa? Ukumbusho tu. Liannahu, huku kurudisha kitu kama kile kile ndilo jambo ambalo litakuwa ni aqraba ila haqihi, karibu sana kuweza kumpa mtu haki yake. Waraddu lmithli, na urudishe kama kile kile, suratan fil mutaqawimi, katika zitu ambazo kwamba ni zenye kutiwa kima.
Zitu ambazo kwamba ni mutakawimi ulichokopa zilikuwa na kima gani, basi mrudishie kitu kama kile ambacho kwamba kitakuwa na kima kile, lakini kwa sura.
Hiyo sura kosa kivipi?
Naam,
Hiyo sura kivipi?
sura ni kama hayawani mfano. Sasa umemchukua hayawani, umemfanyia kazi, umemtumia. Sasa zaingia hayawani ambaye kwamba wakupata thamani kama ile, umrudishie. Huyu utakaye kumrudishie sio wa huwa wathiyabu wala yajibu, si lazima mtu akubali ovu anil jayidi badala ya ku wala qabulu almithlu fi ghairi mahali aliqradi, au kukubali kutukua mfano kile kile sasa ni mithili fi ghairi mahali aliqrad, ala sipo palipokopeshanwa. Mimi nilikopesha nikiwa amu, hiyo ataka kunilipa nilipa amu. Nafahamishiwa, si lazima mimi nimekuletea nilikuwa nataka kadha, kwani kuna gharama gani? Nikamwambia la, sitaki. Na hiyo imo
Imo.
si gharama, sikutia mfukoni tu, lakini ndio mkitokea moja basi.
Ndio. Chakosa chakosa sana.
Inkana, lakini hii akiwa yeye ana gharadhun sahih, nakusudiwa kaan kana linaqlihi mauna, pengine kitu chenyewe kina gharama kukigurisha. Walam yatahammalaha almuqtaridhu, huyu mwenye kukopeshwa kukubali kutukua gharama ile. Sasa wewe ukitukua utakutia gharama. Au kana almawdhi diyani makhufan, hakuaminiki, mara gari kusimamishwa na majambazi haya, kila atukuzeo atoe. Na wewe ukiangalia alikuwa kile ndicho ulichonacho ni akiba, lakini ulikubali ukatukua, utarudi mwokoe nauli ya boti utalipiwa, sio? Kuna ndia mambo fulani fulani ambayo kwamba yafaa mtu akatae. Wala yalzimu almuqtaridhu, na mwenye kukopeshwa naye halazimiki adafa alipe fi ghairi mahali aliqradhi, mahala pengine ambapo sipo palipokopeshana, illa idha lam yakun lihamlihi mauna, ila ikiwetokuwekwa gharama yoyote katika kutukua kile kitu. Au lahu mauna, ama inayo gharama, watahamalaha almuqridhu, lakini ule muqridhi ile gharama akaikubali yeye atalipa. Lakin lahu mutalabatu fi ghairi mahali aliqradhi, lakini tumenena itakuwa haku, lakini licha ya kwamba ule mwenye kukopesha si lazima alipe aliposhikwa, lakini lahu mutalaba, aweza kumshika fi ghairi mahali iqradhi, mahala pengine, biqimati mahali aliqradhi, amlipe qima cha pale mahala pa kukiridhiana. Mfahamikiwa? Mathalan, umekopesha mbuzi Hapa kwa shilingi kadhaa, kisa mkapambana na ule mwenye kukopesha mbuzi ijara, ambapo kwamba wao haenda wakatukua kule, nafahamikiwa. Akakwambia mbuzi wangu nilipa hapa, kwamba sikulipi. Nafahamikiwa, sababu huyu hutukua huku kaenda kaeta amu kazanya kwa 5,000, wewe huku umekwenda kupata kwa 3,000. Unaona? Lakini aweza nitakulipa, sikupi hapa, nitakulipa kwa bei ya amu. Maanake mimi huyu nikikupa wewe kenda amu, takwamba kwenda kununua mbuzi mwingine kwa 500, kwa 5,000, badala mimi kutukua mbuzi hapa shilingi 3,000 nikupewe, kisha mimi nikanunua kwa 5,000. Siwezi. Umeelewa? Lakini au bado unaenda tu nyie choka eh?
Hapana, hapana.
Tulikopeshana pale Mkunazini pale mbuzi kwa shilingi 5,000. Kauliza uliza, haja jamaa, mbona hueta mbuzi kila siku hapa? Kaambia hapa, ukienda hapo mbele ya Barigoni kuna ndia ya kwenda Garissa, utapita kijiji chaitwa Ijara pale, henda akitukua mbuzi akinunua wapata kwa rahisi kweli kweli. Mfahamikiwa. Sasa nikanenda na mimi nifanye hiyo biashara ya mbuzi, kakuta kweli mbuzi shilingi 3,000 tukua kule, jamaa kia huku pija kwa 5,000.
5,000.
Sasa tukadirikana na yule mtu nilokopa kwake. Sasa bosi, tanilipa 5,000 zangu eh? Sikulipi. Basi ni hao mbuzi unaye nipe. Sikupi. 5,000 nitakupa zile zile za kule, manake kukwambia kwa bei hapo utukubali kutukua 3,000, sio? Lakini nitakupa kwa 5,000 kwa sababu huyu mimi nimeweza kumuua kule, naweza nikamuuza hata kwa 6,000. Hiyo nikikulipa 5,000 hapa, nikikulipa kule, mimi nitakuwa sikupata faida. Lakini watu huchagana kibiashara, haikatazwi. Nafahamu ikiwa imefanyika mambo kadhaa, maslaha kwangu ni vipi, maslaha kwako ni vipi? Kama hivyo utaka kupoa kulipwa mahala ambapo kwamba itakuwa ni gharama kutukua, na mimi sitakulipa gharama, situkua, ngoja aya amwenda katukua. Umefahamikiwa sio? Fima linaqlihi mauna, kwa ambazo zina gharama, walam yatahammalaha almuqridhu lijawazi, kwa sababu hii ni kuwa kitu ulichokikopesha yawezekana al-i'tiyadhi anhu, kutukua badala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam. Naam.
Basi.
Naam. Usifutie ukutani. Naam.
وأقرت به.
Siyajua maana gani?
إذا اختلف
وإذا اختلف.
فدعت أنها.
Wa idha ikhtalafa, mke na mume wakitofautiana, fadaat, akadai mwanamke annaha, kuwa yeye mahrama. Mke wakatofautiana, mke akidai kwamba wewe ni maharimu yangu, vipi? Biradhai, tulisoda pamoja, binahwi radhai, kwa namna yote ile itaka kueleza ule umaharimu, ikiwa kwa kusonda, ikiwa kwa musahara, ikiwa ni kwa nasaba. Mimi na wewe tumeoana, lakini ilikuwa hatufai kuoana. Nimeyapata haya maneno kwa ukamilifu, umefahamu? Kumbe mimi naye baina yetu kuna maharama, uharamu. Kwa nini? Kwa kadhaa. Wa ankara, mume akakataa, si akubali. Halafat, ataapa yamini ule mwanamke muddaiyatu maharamia, wasaddaqat, na atakuwa ndiye mkweli. Wabana, na itadhihiri butlanu nikahi, fayufraqu bainahuma, wataatishwa mke na mume ule. Illam tardahu, ikiwa ule mwanamke lam turdhihi, hakumridhisha ule mume au hakumridhia ule mume, hala la aqdi, pale wakati alipoolewa. Wakati alipoolewa hakutaka kuolewa na ule, umefahamikiwa? Ilifanywa kupitishwa kwa nguvu tu na wenye uwezo wa kupitisha kwa nguvu, umefahamikiwa? Sasa ikaketi mara mwanamke akarudi katika ile fikra yake ya mwanzo na kwamba mimi huyu simtaki, na aweza kuwa ni kweli hamtaki kwa sababu, na aweza kuwa ni mipango, tumepata mtu memshawishi huyu ndiye ya kumtoa ni kadhaa, na pengine alikuwa hamtaki kwa sababu namuona huyu mwanaume hanifai, mke ghaughau, angalia kumwangalia baadhi keti si handsome kabisa, utaniwa, lakini kumoa. Naelewa sio? Hapo ndio fikihi yafanya kazi hapo. Humtaki kweli, simtaki, basi nena nduyo, hamfai kuoana nyinyi kwa namna yote ile ambayo kwamba atakazungumza katika sampuli tatu za kuwa ni maharimu yake. Naelewa? Akinena namna hiyo, si mwanamke ndiye amezokataa, taapishwa yamini, na akiapa yamini itakubaliwa na itafuatwa. Kwa nini huyo akaketi siku zote mpaka yondo huyu toka mbele kwa hamtaki? Umefahamu? Sasa amepata na sababu ya kukataa, iwe ni kweli. Fikihi iangalie masala tasawuf hapo, maadamu ametoa sababu za kutosha na ushahidi wa kutosha, taatishwa.
Illam turdhihi, ikiwa ule mke hakumridhika ule mume, wala aqibahu, na pia baada ya kuolewa, baada ya nikaha, mke kawa hataki, liijibariha, sababu tule likuwa kwa kutishwa nguvu, au adhina au idhnuha, ilikuwa idhini yake mwanamke alitoa fi ghairi muayyanin, ilikuwa haikwenda kwa mtu fulani ndiye amuoe. Aliambiwa kuna mume ataka kukuoa, basi akatoa, mume ataka kuniona anioe. Tardha, wala hakuridhika baada al-aqdi, baada ya binutqin, nimeridhika, wala tamkina, wala hakukubali kuketi naye faragha kama mke na mume. Sasa hapo mwanamke atakuwa na nafasi ya kwenda zake na ndoa itavunjika, lihtimali, kwa sababu yawezekana ma tadaihi, kile anachokidai mwanamke, maa adami sabqi munaqadha, pamoja na kulikuwa hakuna kimezoharibu, maa adami, pamoja na kukosekana sabqi, kutangulia, munaqadha, lenye kuvunda ile ndoa. Hakuna jambo ambalo kwamba limeharibu ile ndoa, lakini akasimamisha kauli nyingine ambayo kwamba ndio yenye kumuokoa. Fahuwa munaqadha ni lipi ambayo kwamba ingelikuwa haipati, ka qauliha ibtidaan be fulani ataka kuoa, anene tu fulanun akhi min arradha. Sasa pale atakapokuozeshwa, imefahamikiwa, itakuwa imekosewa, sababu nyinyi mmemwezesha mbele, ndio huyu mwenyewe alikataza sitaki kuolewa na fulani ndugu yangu, lakini nyinyi hamkusikia, mimi nikakataa kuketi naye faragha. Sasa nimesimamisha kesi mimi kwamba huyu ni ndugu yangu, nimefahamikiwa, sio? Fala tazawwaju minhu, siwezi nikaolewa na yeye. Fa in radiyat, kama wakati alipotaka kuolewa aliridhika, walam ta'tadhir, na wakati huo hakuzungumza baada ya kunena mimi huyu ndugu yangu, mbona hukunena siku ile? Singizia binahwi siani, nilisahau. Fahamu sio? Au ghalati, lam tusma dawaha, mashtaka yake hayatasikizwa. Siku ile umekubali kuolewa, kisa yeo umezungumza kwamba ni ndugu yako. Kwa hiyo mimi nimenena ndugu yangu tu, alikuwa kitu ambacho kwamba akizungumze, ana mimi nilikuwa nimesahau siku ile, niliambiwa lakini kama nimesahau, au siku hiyo ni huyu nilitoa idhini, nilikubali kimakosa. Nimefahamikiwa sio? Dawa yake atoshikwa zungumza kwamba huyu mume humtaki ndugu yangu, na hukuwa na kitetezi chochote cha kukutetea. Wa in tadharat, akiamba kaudhuru, sumiat da'waha, mashtaka yake kwa sababu ya kwamba mimi nalisahau.
Sameheni, siku ile mimi sikunena, nilisahau au sikuyua kwamba naweza kuzungumza pale. Niliona mmeze mambo kupangwa yamepangika, lakini nimekuja kugundua kwamba siwezi kuendelea. Na
Mfano naye mwanamke atavita pale mahali
ikiwa mwanamke amekataa na imemshika kesi kwamba yeye alatwe, nafahamikiwa. Sasa ikiwa amepoa mahari atakuwa amechukua, na ikiwa mahari hayapoa na ameatana na hakumingilia, basi atakuwa hakuna hata nusu, sababu huwezi kutoa mahari kumwoa huyo. Walakin halafa huwa, mume ndiye atakayekuruhusiwa ape yamini, ay zauju liradhiyatin, kwa mwanamke aliyoridhika, i'tadharat, kaisingizia, binisyani au ghalat, hata hapa amini mume. Haya, tuambie ni nduyo kweli huyo ama si nduyo? Ape amini kuthibitisha kwamba si nduye. Haya ndio masala kwenye mashahidi. Tumemaliza kifungu cha mashahidi, tuingie kwenye kifungu cha walii. Adhini.
Hapa kidogo imetakana kwamba kuna upande mmoja umeelemea katika yule aliyetaka kuachwa yule mwanamke, lakini tayari mahari nishatoa kila kitu, kisha ikabainika kweli huyu kweli
Namatisha.
amwachisha, lakini tayari mahari nishatoa kila kitu, ni yale mahari aregeshe mwenyewe, sababu ule labda itakuwa ni
Sasa ndio hiyo atakwambia, ukiwa ni radhia aliridhika na akaimakinisha, kisa siku nzee kadai mashtaka hashiki. Mfahamu kiwa takuwa lazima abakiwe na mumewe hata kama ni nduye, kama tumezungumza nyuma. Da hakuridhika, ikawa lazima aoze kwa nguvu, kwa ijibari, kama ametomuoza ni babake. Mefahamikiwa? Sasa pale waweza ukadai sasa upatiwe mahari yako, lakini ikiwa ulikuwa umeweza kumingilia upate, haikulemea wewe kile kitu ulichokizengea si umeweza kula. Wa shartun fil wali, na sharti itakikanayo kwa mtu kuwa ni walii adala. Cha kwanza ni kuwa mwadilifu, yani kuwa mwadilifu ni kuwa mtu akisawa. Ule walii wa ndoa ambaye kwamba wewe wenda kuoa na umewekezwa walii wake babake huyu mathalan, au ndugu yake ama nani ndiye atakaye kukuozesha, ni sharti awe ni mtu mwadilifu. Wa hurriya wa taklifu, mambo matatu haya. Fala wilayata, hakuwezi kutawalia kuozeshwa lifasiqin, kwa mtu fasiki, ghaira al-imam al-a'zam tu. Imam al-a'zam ndiye aweza kuwa ni fasiki, ikawa yeye aweza kuozesha, aweza kuwa ni wali. Umefahamikiwa? Ule manake ni overall yula wote, kila atakayekuwa ni wali yeye ni wali zaidi,
Naam,
kwa vile hata kama yeye si msawa, ni makosa yetu sisi. Kwa nini tukabakiwa na mtu ambaye kwamba hana usawa? Auzuliwe, aondolewe. Naam,
mwanamke ambaye amezaliwa nje ya ndoa wali yake atakuwa nani?
ni haki. As-sultanu waliyu man la wilayata lahu.
Naam, ustadh.
Naam.
Sasa ikiwa huyu Imamu al-Adham ushajua ana kasoro, kwa nini sisi tunakubali awe kiongozi wetu?
Wewe sasa jiulize wewe.
Huyo Imamu al-Adham tunaweza kuchukulia maana akawa ni kadhi, sio?
Imamu al-A'zam ni mkubwa wa majaji, kama mkubwa wa majaji wote, Attorney General. Pia tunaweza tukampa kadhi mkuu pimo kama iko, lakini katika nchi yetu ya Kenya kadhi hana ukubwa wote, yeye hafai hata kesi pengine zingine kuzipitisha,
Mm.
sababu si utawala au si cheo kikubalikacho katika nchi yetu ya Kenya. Lianna alfisqa, sababu uharibifu, naqsun, ni upungufu, yaqdahu waharibu fi shahada. Ikiwa fiski ni naqsi, ni yaharibu katika ushahidi, bila shaka fayamnau alwilaya, pia wilaya itazuilia. Huwezi wewe hata kama ni mwanao kusimama kuwa ndiye walii wake wakati wa kuolewa, maadamu ni fasik. Umefahamikiwa? Kariq, kama utumwa pia. Hadha huwa almadhhab, hii ndio madhhabi ya Shafii. Wakati takapokuwa fasiki ndiye walii, ndoa itakuwa haikubaliki. Naam, huyu kijana amezawa na huyu ndiye babake, na huyu tunaweza kunena ndiye walii wake, lakini hawezi kufungisha ndoa. Amwakilishe mtu aifanye hiyo kazi, hata kama aiwa. Mefahamikiwa?
Mm.
Lilkhabari sahihi la nikaha illa biwaliyin murshidin, nikaha haiswihi mpaka kwa walii murshidin, ay adl. Waqala ba'dhum annahu yali, baadhi ya wanazuoni katika maelezo yao ni kwamba akiwa si murshidi yali, aweza kuwa wali, yani fasiki aweza kuwa yali. Walladhi ikhtarahu an-Nawawi, ama qawli iliyoikhtariwa na Imamu an-Nawawi kabni Salah wa Subki, ma afta bihi al-Ghazali, ni ile ambayo Imamu Ghazali ametolea fatwa kuwa min baqai lwilayati lilfasiqi, wilaya itabakia kwa mzee aliyekuwa fasiki, haithu, kwa namna iwapo tantakilu lihakimin fasiqin, iende kwa hakimu naye ni muovu. Basi kheri baba. Hii ndio imezungumza kisingizio kilichotolewa au kipengee kilichotolewa kwamba walii fasiki atano hakim ingawa tukinena haki ni tofauti. Nafahamika ni msimamizi tu wa namna yoyote mbele ya serikali ambayo watele mbali masala huyu hayua, huyu hayui, huyu, lakini maadamu yeye ni pesa ndipo nimekataliwa, mwendo wa kumpekenyani na mtu asiyekuwa na wali, wali wake ni hakimu. Huyo hakimu mwenyewe matatizo zaidi kuliko wali, tafadhali tukue mwenyewe. Ndio kauli ya Imamu Nawawi. Na umeambiwa katika mabruu yoyote ya fikihi mwenye nguvu mbali na imamu ni Imamu Nawawi. Na
Yani hiyo hakimu nasema ni msimamizi yoyote ya serikali kama hawa mahakimu.
Waislamu tuko katika ndoa hupekeshwa na Waislamu. Haya, twende.
Sasa hii hakimu kama hawa mahakimu wa kotini ama
Hakimu wa kotini, majaji,
yani
hawezi jaji ila atakapokuwa ni Muislamu. Ikiwa jaji ni Muislamu, sasa pale aelewe sheria, aweza kuonyesha. Lakini katika serikali ya Kiislamu kuna sultan, kuna hakim, kuna kadhi, wote watu tofauti na zeo tofauti.
Nchi yetu kama hizi sio serikali za Kiislamu.
Hii si serikali ya Kiislamu, ni sisi wenyewe kuteuana, tumekubaliana, huyu atakuwa ni chifu kadhi, huyu atakuwa ni kadhi, huyu ni naibu wa kadhi, kwisha.
Kwa tatolea kama chief kadhi tuseme, tafanya ni kwamba ni hakimu ama
Ipekwe mbee, maanake ile kesi ipekwe mbee kwa mtu ambaye kwamba yeye ni wa mwisho katika mujitamai wetu wa Kiislamu.
Ustadh, sasa huyu wali ni yule katika ile harusi ambayo nena nimekuozesha, yani sielewa kwamba huyu wali pengine ni yule anenao yale maneno ile shekhi kama.
Naam. Kwa sheria wali ni baba na babake na ndugu na ami na mwana wa ndugu na mwana wa ami, hawa ndio mawali kisheria. Sasa yambo wataweza kulifanya wao, watalifanya. Wataka kumwakilisha mtu wao watamwakilisha. Umefahamikiwa? Sasa itakapokuwa huyu mwanamke hana wali, wali wake ni nduye, na nduye pengine hayawa bali hayafaa kuwa ni wali, na nduye ni janki, ni fasik, hayafaa kuwa ni wali. Sasa itapekwa kesi mbele. Mfahamikiwa? La, mwataka tuyafanye haraka upesi upesi na tuyasaidishie, tutamwambia toa idhini, mtu wakala fulani amwozeshe, tutapeka mbio haraka haraka na itamalizika kwa salama.
Walau taba alfasiqu, fasiki wakati atakapokuwa ametubia, taubatan sahiha, zawaja, ataoza halan, pale pale. Wewe bwana, huyu ni mwanao, lakini hatukuruhusu muozeshe huyu. Kwa nini? Wewe namna hiyo huna mipango yoyote hapo, eh? Hai, hiyo tabia yako ndio imeweza kufanya mwanao huwezi kumuozesha. Itakuwa hiyo tabia. Tamwekeza namna ya kutubia, akitubia atakubaliwa ozesha. Wataibu min adhambi kama la dhanba. Kwa kauli iliyofuatwa Sheikhuna Ibn Hajar amefuatia alladhi Sheikhan, neno zungumzwa na Imamu Nawawi na Imamu, ikiamuliwa na hawa limeamuliwa. Umefahamika. Al-aba
Illa.
saa ile ile awezeshe, lakini tutampatia muda tumuone. Huyu alikuwa amezoea kuna maradhi ya kuvuta unga na henda asubuhi mahala kadhaa una kijiwe chake, tutamfuata fuata tumuone amekwenda kijiweni kule makwenda. Mefahamikiwa. Hii ndio kauli ya Imamu Nawawi na Rafi'i. Waatamadahu Subki, pia Imamu Subki ameifuata hiyo. Wala liraqiqin, wala mtumwa. Allahu wa rasuluhu a'lam. Ila hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. اللهم لا تمنعنا من العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقهنا كربات لنا في ديننا مع ذكرك. رب وفقنا وفقنا لما ترتضي.